Ndio, sasa hii tulikuwa na one factor, sasa hivi tuna two factors.
Hivi bado unaongea?
Tunayo fertilizer, alafu tunayo seed, seed type 1, seed type 2 na fertilizer type 5. Sasa tunachukua hizi data, tunataka tuziandae tuende nazo kwenye GenStat. Kwa hiyo unakwenda kuchora, unakwenda kudesign table katika Excel. Table yako itakuwa hivi: amount of fertilizer, utakuwa na treatment 1 1 1 1, treatment 2 2 2 2, treatment 3 3 3 3. Alafu tutakuwa na seed 1, seed 1, seed 2, seed 2, seed 3, seed 3. Alafu hizi huku ni yield. Sasa hakikisha umesave hilo file. Tazama mimi nimesave hapa data 1. Kisha save hapo sasa nenda kwenye GenStat. Hizi ni majibu ya yale mambo yaliyopita. Kwa hiyo tunataka tu import data mpya tufanyie kazi. Tunakwenda kwenye desktop, tunaingiza data hapa, next. Mbona hapa zimebadilika hizi columns zimeongezeka. Next, amount, seed, yield, next. You come here, unakuja hapa kubadilisha. Okay, ukishafika hapa una next. Ukishafika hapa sasa, hizi ndio tuzibadilishe ziwe F ili ziwe factor. Kwa unakuja hapo na double click. Unakuja hiyo na double click kwamba seed na fertilizer zote ni factors. Then una okay. Kisha okay. Achana na hii, nauliza tumetumia jina linalofanana na ile iliyopita. Haya, kuna amount of fertilizer hapa, kuna seed hapa. Sasa tunataka tukarun two way ANOVA. Tunakuja hapa start analysis of variance, tunakuja hapa. Hii ni two way ANOVA. Yield imeshawekwa hapa. Treatment 1, treatment factor 1 imeshawekwa hapa, lakini kama haipo pia tutaweza kuiweka. Treatment 2 ndo hapa haiko. Kwa hiyo tutakuja na click hapa, tunasema tuna double click seed, kwa hiyo inakaa hapo, kwa hiyo inakaa seed, amount of fertilizer na yield. Kishamaliza hapo tuna include interactions, yes, umesema yes, na run. Kisha run, tunakuja further output, ANOVA table, labda means kama unahitaji, labda CV, labda residuals. Mwishoni tuna run. Kisha run, imeshatuletea hapa table of means yetu ni hii hapa. Table hii ni table of means. Niko.